Watanzania wametakiwa kutunza mbegu za asili ikiwemo za mahindi kutokana na mbegu hizo kuwa na virutubisho vingine kama madini ambayo kwenye mbegu za kisasa havipatikani kwa wingi. Akizungumza baada ya mashindano ya kupiga kasia yaliyofanyika kwenye fukwe za Ziwa Victoria viwanja vya Gymkana Manispaa ya Bukoba, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya chakula duniani ambayo kitaifa yanaendelea katika mkoa wa Kagera, afisa kutoka Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, Diomedes Kalisa amesema kuwa mbegu za asili zinaweza kuwa na mavuno kidogo ukilinganisha na mbegu za kisasa, lakini zina umuhimu zaidi katika afya za wananchi.
Tunaposherehekea sikukuu ya chakula duniani na kwa kuisikia kauli mbiu ya siku hiyo, kila mtu ana haki ya kupata chakula. Sio kupata chakula tu, lakini chakula chenye ubora na chenye lishe ambayo inastahili kuwa katika mwili wa mwanadamu. Lakini kitu kikubwa cha kukumbuka, tunaambiwa kwamba haki ya chakula hii kwa sasa na kwa siku zijazo. Tunawezaje kuwa na uhakika wa chakula kwa sasa na siku zijazo? Ni lazima tuangalie ni kwa namna gani tunazalisha, tuangalie ni kwa namna gani tunahifadhi chakula chetu, ni kwa namna gani tunaweka mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunahifadhi hata zile mbegu zetu za asili ambazo chakula chake kina virutubisho vya kutosha, ili watoto wetu ambao wanazaliwa leo, kesho, kesho kutwa waweze kupata chakula ambacho ni cha kutosha na chenye virutubisho vinavyostahili.
Baadhi ya wananchi walioshiriki kwenye mashindano hayo wamesema kuwa utamaduni wa kula vyakula vya asili imewasaidia kuwa na nguvu za kushiriki mashindano hayo na kushinda.
Chakula ninachopendelea ni samaki, hata dagaa huwa ni wazuri, na sana sana sangala tunatumia sana. Kwa hiyo na mchicha, maharage tunatumia, vinatujenga katika mwili yetu. Jinsi ninavyopiga kasia, nikipata mtu wa kunifundisha naweza. Alafu la pili ni kwamba labda kama kuna dharura imetokea, mimi naweza kujiendesha mwenyewe kutoka ng'ambo kuja ng'ambo. Kwa hiyo naweza nikavuka. Siwezi kusema kwamba labda mtu kanifunga kanirusha pale, nimepata mtumbwi na kasia nibaki pale. Hapana, nitatoka kwa sababu najua.
Kwamba unakula dagaa na kama ugali inatuwezesha mwili wetu kufanya nini? Kuwa imara na kupata nguvu za kufanya nini? Kupiga kasia. Kwenye kasia, huu ni mwaka wa 9. Hata na Mwanza Kirumba nimeshaenda. Kwa hiyo hii kasia naipendea kwa sababu imenituliza watoto wangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Samia aliyetuwezesha. Kama leo hii tulikuwa tunasema kwamba vimeisha, lakini tukaona vina kurudi. Tunapendezewa sana sana.
Mimi chakula kila aina mimi naitumia. Ndizi, muhogo, viazi vikuu, viazi vitamu, kila chakula chochote kile. Waga tunakitumia. Naamini kwamba ni chakula ambacho nakitumia ndicho kinanipa nguvu ili kusudi niende kwenye mashindano ya mtu.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Bukoba kwenye maadhimisho ya siku ya chakula duniani, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.